El Shahat baada ya kuingia alifanya kevi mbili, alimsumbua sana Kapombe. Alivyofanya kevu mbili, hapo hapo Robertinho anaita sabu, Israel Mwenda nyanyuka, Kapombe shughuli yako imeisha. Hii kitu iliwa distract sana Simba kipindi cha kwanza. Kwa hiyo wachambuzi wetu wanakosea sana sometime. Na hii nimeiona mimi, mashabiki wanakuwa nitumie neno wajinga kwa sababu ujinga sio tusi, isipokuwa ni kutokujua. Yaani washabiki wa Tanzania pia hawajui mpira ni kwa sababu pia wachambuzi. Mbaya jana kocha wa Al Ahly katufanyia surprise. Cha kwanza namba 6 wake hakumchezesha kwa maana alianzia benchi. Wakati wale Karia ndo tumekuwa na uhakika wa kupeleka timu 4 mara kadhaa Champions League. Kwanza kabisa nishukuru Wallace Karia, rais wa TFF. Why kuna transformation kwenye mpira wetu ameifanya, na kimsingi kwenye utawala wake ndo kidogo mpira umeanza kuonekana kwamba huu ni mpira kwa pande zote za timu zetu. Wakati wale Wallace Karia ndo tumekuwa na uhakika wa kupeleka timu 4 mara kadhaa Champions League, lakini pia wanapambana kwa sababu hata kuanza kwa ufunguzi wa African Football League haijaja bahati mbaya. Lazima kuna viongozi wa mpira kiserikali pengine waliweka effort yao kuhakikisha hii mechi au uzinduzi wa African Football League unafanyika Tanzania. Na kimsingi kwa mara ya kwanza Watanzania wameshuhudia aina fulani ya mashindano, kwa sababu bado hatujaandaa AFCON kama Tanzania, lakini najua tutaandaa hapo baadaye. Lakini ufunguzi wa mashindano yanahusisha mataifa tofauti tofauti. Lakini yote na yote, kweli uzinduzi ukafanyika Dar es Salaam. Shukrani kwa viongozi wote waliofanikisha jambo hili. Tukija kwenye maandalizi yenyewe, kiukweli kuna mambo mengi ya kujifunza kwenye African Football League, namna jinsi wale jamaa walivyopamba uwanja, namna walivyopangilia matangazo yalivyokuwa, namna ambavyo muda ulivyopangiliwa, performance ya msanii mmoja hadi mwingine, muda ambao watafanya ili kuto kuathiri mechi, muda wa mechi walipangilia vizuri. Lakini nje ya uwanja mpangilio uliokuwepo kwenye kuingia kiukweli ulikuwa tofauti na vile ambavyo watu tunaingia Champions League na vile ambavyo watu tunafanya kwenye ligi yetu. Mpangilio ulikuwa mzuri, ulinzi ulikuwa vizuri, na mashabiki pia walikuwa watulivu sana. Hilo nalo washabiki ni wapongeze kwenye hilo, walikuwa wastaarabu. Mechi wiki iliyopita nilikuja nikasema hapa kwamba kuna namna Simba ameanza kubadilisha staili yake ya uchezaji kwenda kwenye staili yake mama ya uchezaji. Mechi ya Prison alivyocheza alionyesha namna ambavyo anaweza kapiga pasi na pasi zikafika kwenye uwanja ule. Kulikuwa na mabadiliko makubwa kutoka Simba ile ambayo tulikuwa tumezoea pila mandazi kwenda kwenye pila biriani ambayo ndo asili yake. Mechi ya Singida kwangu mimi ilikuwa ndio kipimo cha Simba kuona namna gani ataiendea mechi ya Al Ahly. Alicheza vizuri, mechi ilikuwa ngumu, lakini aliiamua, kwa sababu kuna wakati wachezaji wakubwa wanaweza kuamua mechi kubwa. Mechi ya jana ilikuwa ni mechi kati ya timu kubwa sana na timu ambayo inautafuta ukubwa, yani tuseme ni timu ya kawaida Simba. Simba kwa maana ya hapa ndani ni timu kubwa sana, lakini kwa level ile ya Afrika ambayo na mashindano vile yalivyo ni timu ya kawaida sana ukilinganisha na wenzetu in terms of investment walioweka wale jamaa, quality players. Na ndio maana kuna wakati hata wachambuzi wenzetu ambao wanachambua kwenye redio na TV, kuna wakati walikuwa wanasema kwamba Simba wakamwangalie Tau, wamwangalie Hussein El Shahat, wamwangalie Dieng, wamwangalie sui nani. Kwa kuna wakati Simba ndo walikuwa wanapewa warning ukilinganisha na Al Ahly kupewa warning. Kwa nini? Ni kwa sababu ya rekodi za Al Ahly, rekodi za Simba kwenye inapokuja swala la mtoano, Simba huwa hafanyi vizuri, sio zidi ya Al Ahly tu, zidi ya timu zote ambazo amekutana nazo kwenye mechi ambayo inahitaji tu kudecide mimi niende au nibaki. Simba amekuwa akistruggle sana kwenye eneo hilo la mtoano. Sasa basi, mechi ya jana ilivyokuwa, mechi ya jana ilikuwa na ufundi mwingi kiasi kwamba pengine kuna aina fulani ya ladha ilitunyima. Kwa nini?
Kocha wa Al Ahly ndo kocha ambaye kwangu mimi ninaweza kumpongeza zaidi kuliko kocha wa Simba, kwa sababu kocha wa Simba alichokifanya ilikuwa ni kwenda kudictate in terms of possession, yani kwenda kucheza mpira zaidi. Lakini kocha wa Al Ahly aliingia utafikiri yeye ndo timu ndogo dhidi ya timu kubwa, kwamba mimi nitacheza counter attack, takaa nyuma, tarudi talinda shape yangu, alafu nitakaa nyuma ya mpira. Simba watacheza mpira, lakini nitapiga pasi chechefi zile za kukata uwanja. Yani mpira, nilisema wiki iliyopita kwamba Al Ahly hawachezi possession toka mimi nimewajua wakati wa Pitso na wakati huu wa Marcel Koller. Wao wanachokifanya watacheza eneo la nyuma, ukifika mpira katikati kwa maana ya kwa Marwan Atia na Aliou Dieng, watautoa mpira wataupeleka pembeni ambako anacheza Tau, kushoto anacheza Hussein Eri Shahati. Lakini bahati nzuri sasa, bahati mbaya jana kocha wa Al Ahly katufanyia surprise. Cha kwanza, namba 6 wake hakumchezesha kwa maana alianzia benchi. Marwan Atia kaanzia benchi. Kwa nini akamchezesha yule jamaa, jina kidogo limenitoka. Yule jamaa kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa anajua Simba wana viungo ambao kwanza Fabrice Ngoma sifa yake kubwa ni kukaa nyuma na kupiga pasi ndefu za kukata uwanja eneo la katikati. Kwa hii itanipa tabu kama nitacheza na Marwan Atia. Kwa nini? Marwan Atia anaenjoy kucheza mpira kwa maana ya kupossess tu mpira, kutuliza tempa ya timu. Sasa nahitaji kiungo namba 6 ambaye ataweza kukimbizana, kwa sababu huyu Fabrice Ngoma atakapopiga pasi, wana Mzamiru ana uwezo mkubwa wa kukimbia, kukaba na kuzuia. Sasa sintochezesha aina hiyo ya kiungo, akamwanzisha benchi. Lakini pia eneo ambalo tulitegemea la kushoto atacheza Hussein Eri Shahati ambaye kimsingi ndo mchezaji anayelipwa gari zaidi ya Afrika, kwa sababu analipwa karibu milioni 700 ya Kitanzania, dola 72,000 kwa wiki. Ukikalculate kwa hela ya madafu mara 4 unapata kama dola 200,000 na ambao ukileta kwa hela ya madafu karibu milioni 700 na. Kwa hiyo hakumchezesha pia kipindi cha kwanza, badala yake akamchezesha Slimu ambaye ndo kimsingi alisababisha goli la kwanza. Kwa hiyo hii ilikuwa ni nini? Kwa sababu Slim ana uwezo mkubwa wa kwenda kushambulia na kuja kukaba, lakini Tau kama angemchezesha Hussein Eri Shahati ni mchezaji ambaye hawezi kukaba, lakini ndo first 11 yake kwa mechi ya Simba hawezi kucheza hivyo. Kwa hiyo kwanza Marcel Koller mimi nampongeza kwa kuliona hilo kwamba siwezi kuchezesha namba 6 wangu, first 11 yangu na namba 11 wangu, badala yake nitachezesha watu ambao huwa hawachezi mara kwa mara kulingana na aina ya mechi iliyopo. Lakini hii ilisaidia sana Al Ahly kupunguza pressure kwenye eneo la goli lake. Kwa nini? Al Ahly walikuwa wanajua kuna Kibu Dennis. Japo pia kocha wa Simba alifanya surprise ya kutokuchezesha namba 9 asiri, baada yake akamchezesha Kibu Dennis eneo la namba 9. Lakini Miquissone na Chama ndo wakawa wanafanya mobile striker, kwa maana Miquissone alicheza kama namba 7, Chama namba 11, lakini wakawa wanafanya mobile striker, Chama anarudi katikati, Miquissone pembeni, then na huyu Ntibazonkiza. Sasa hii kitu iliwa distract sana Simba kipindi cha kwanza. Kwa nini? Walikuwa wanaweza kuposesi lakini wasione wapi wanaweza kapenyeza mpira kuelekea kwenye lango la Al Ahly. Wakati huo Al Ahly wao kwa staili yao ile waliokuwa wanacheza, walikuwa wanawaruhusu Simba waje golini kwao. Wakiwaruhusu waje golini kwao, wao wakija kipiga counter inakuwa na madhara zaidi kwa Simba kuliko Simba anavyoenda kwenye goli la Al Ahly. Kilichokuwa kinatokea, nafasi tatu za wazi Al Ahly walikosa. Karaba kakosa moja, Slim kakosa moja, Tau kakosa mbili. Kwa hiyo walikuwa na nafasi nne. Yaani kipindi cha kwanza tu peke yake walikuwa na uwezo wa kupata goli 5 ambazo yani kwa nafasi walizozitengeneza kwa staili ile ya Simba ya kucheza. Kipindi cha pili kocha Robertinho, hichi kitu nimekuwa nikizungumza sana. Robertinho anawazidi akili makocha wengi aliyokutana nao. Akili tu. Kipindi cha kwanza anaweza akacheza vibaya, alafu kipindi cha pili akija akiswitch kidogo makocha inawasumbua sana. Kocha wa Al Ahly alipata tabu sana na Robertinho kipindi cha pili. Kwa nini? Robertinho aliona Ombwe kwenye eneo la kiungo ya Simba na mabeki wake. Kwa nini? Mabeki wa Simba wa katikati wote wako comfortable kucheza mpira na muda wote walikuwa wanataka kucheza mpira badala ya kufanya majukumu yao ya msingi. Wafanye kama kiungo, wanakwenda mbele, wanarudi nyuma. Mfano hata goli la kwanza wakati wanafungwa, Enonga hayupo eneo lake, Kapombe hayupo eneo lake. Aliyekuwa eneo lake nafikiri alikuwa beki wa kushoto. Chemaroni alikuwa ameshasogea ndani, lakini alifanikiwa kukimbia japo ilikuwa too late, wakafungwa. Robertinho alichokifanya ni kufanya tactical switch ya kumtoa Mzamiru eneo lile la kiungo. Kwa nini? Ni kwa sababu Al Ahly walikuwa wanamtumia Dieng kutumia mabavu yake kupiga pasi na kuwasumbua Simba eneo la kwenda kushambulia eneo la katikati, na kuna kipindi alipiga chenga kama watu wawili watatu hivi. Sasa Robertinho aliona kwamba Mzamiru anaenjoy kukimbizana na watu na kutaka kucheza mpira eneo la chini. Sasa niingize kiungo ambaye akamsaidia Fabrice Ngoma kwenye eneo la kufanya marking, kuzuia Dieng asifanye mashambulizi, badala yake afikirie kukaba. Kilichotokea, yule jamaa alivyokaa kwenye lile eneo, pasi ndefu zikawa haziendi kutokea katikati, Dieng akawa sio hatari tena kwenye eneo la katikati, na ndo kipindi ambacho Dieng hakuonekana. Lakini pia Pesta mpaka anafanywa sabu. Kwa nini? Ni kwa sababu lishe walikuwa hawapati. Huyu Kanuti alichokifanya ni kwenda kuongeza penetration pass kwenye eneo la mwisho la Al Ahly. Kwa sababu katika kipindi alichocheza cha pili alipiga penetration tatu ambazo moja ilizaa goli ambalo la pili, kwa sababu ile movement ilikwenda ikashindikana, mpira ukatolewa pembeni, then Tibazongiza akaufiki ule mpira kufliki kuelekea katikati, then huyu namba 9 wa Simba akampini ule beki wa Al Ahly, namba 4 wao, alivyompini ule mpira ukagonga ukaja eneo la Chama ambao unakwenda kutoka Chama anarudisha, Kibu Dennis anafunga. Kifupi, eneo lile la katikati lilikwenda kutibiwa kwa staili ya aina ya uchezaji wa Al Ahly waliokuja nao na aina ya Mzamiru. Kwa hiyo haikumfaa ile mechi, ndio maana Mzamiru akaonekana kama hafai kwenye mechi ile. Hiyo ni akili namba 1. La pili, kumchezesha namba 9 Kibu Dennis ilikuwa ni kuangalia namna gani Al Ahly watakuja. Ili mbinu ya namba 2 iwe ni ipi, aweza kumtoa Kibu Dennis mwenyewe au kumfanyia sabu Miquissone. Kwa nini? Kwa sababu Al Ahly kwa staili waliocheza nayo ilibidi tu wangecheza staili yao ya siku zote, ilitakiwa Kibu Dennis atoke abakie Miquissone. Kwa nini? Miquissone alikuwa anaweza kucheza kukata, yani kucheza lile eneo la katikati na kuwasumbua Al Ahly, lakini Al Ahly walikuja na approach tofauti. Sasa ilimlazimu afanye sabu ya Miquissone ili Kibu Dennis arudi kwenye majukumu yake ya asili, then Bareke akae lile eneo. Ndio pale turning point ya Simba ikawepo. Magoli mawili haraka haraka na Simba. Goli Al Ahly likawa linakosekana. Wapi linapatikana goli la Al Ahly? Wapi wanatafuta goli? Wamejitahidi sana kutafuta goli, lakini kwa maana ya timu inavyoweza kutafuta goli ilishindikana mpaka ilipotokea ile faulo. Japo faulo ilichukua dakika chache sana, nafikiri ilikuwa kama dakika, nafikiri ilikuwa ndani ya hiyo dakika moja si mbili tatu, kitu kama hicho, kurudisha lile goli. Na lilirudishwa goli sio kwa staili ya timu kubwa inavyocheza. Kwa nini? Ni faulo ambayo kimsingi haikuwa faulo asilia. Kwa nini yule jamaa hakuguswa? Isipokuwa staili ya Waarabu ndio hiyo, kwamba unaweza ukapita mbele yake akafanya tukio ambalo litaonyesha kama vile amechezewa faulo. Ndio maana ilitokea mabishano kidogo kati ya refari na Bareke mwenyewe na wachezaji wa Simba. Kwa nini? Waliona kama vile wameonewa ile faulo. Kwa hiyo basi timu kubwa mara nyingi haiwezi kutengeneza nafasi kwa kutumia mpira ule. Why? Walipiga ile faulo, Fabrice Ngoma bado akawa na nafasi ya kuokoa ule mpira. Alijaribu kuupiga ule mpira, lakini ni kama ulipita katikati ya miguu yake ukamshinda. Ukaenda Salim akaupata ule mpira akaupangua. Wakati anaupangua ndo akapangua eneo la Karaba. Karaba ana score. Kwa staili ya timu kubwa, timu kubwa huwa haishindi aina hiyo ya magoli. Goli la kwanza ndo lilikuwa goli perfect kabisa, timu kubwa inashinda vile. Goli lile ambalo walishindwa pia, Karaba alishindwa akapiga nyavu za pembeni. Kipindi kile cha pili ambacho Chema alikuwa Inonga kama niko sawa sawa, alienda akazuia ule mpira. Ile ndio timu kubwa inacheza vile, na yale magoli mawili manne ambao walikosa kipindi cha kwanza. Lakini yote na yote niseme, in terms of performance, Simba sasa sio tatizo.
Performance. Tatizo lao sasa ni kucheza kwenye shape. Hicho ndo kitu ambacho walikuwa wanapata tabu sana kipindi cha kwanza. Wanataka kwenda wote. Chemaroni na Inonga wanataka kwenda wote. Ukienda wote ukicheza na timu kama ile utaadhibiwa. Lakini yote na yote, Al Ahly kuna eneo wanatakiwa kuimprove, Simba kuna maeneo wanatakiwa kuimprove. Na maeneo makubwa kwa Simba ni lile eneo la kuamua nani anatakiwa kwenda na nani anatakiwa kubaki. Beki gani anatakiwa kubaki, beki gani aende mbele. Hilo ndio eneo ambalo mimi naliona linaipa changamoto Simba, na ndio maana inapelekea Simba wanakuwa wanaruhusu magoli mengi kwenye mechi zao. Lakini Al Ahly wanapaswa kuimprove eneo lile la uchezaji. Kwa nini? Kitu kidogo sana kilifanyika baada ya kuingia huyu mchezaji, kwangu mimi ndo namuona tishio sana kwenye Al Ahly, huyu Elishehat. Elishehat baada ya kuingia alifanya kevi mbili. Alimsumbua sana Kapombe. Alipofanya kevu mbili, hapo hapo Robertinho anaita sabu, Israel Mwenda nyanyuka, Kapombe shughuli yako imeisha. Alivyoingia Israel Mwenda, shughuli ya Elishehat ikawa kama vile tunacheza na Zengeri tu, ikawa yani kama Zengeri tu, hakukuwa na hatari yoyote. Kifupi Al Ahly wanatakiwa kuimprove namna wanavyocheza, hasa Marcelo Kola. Nimeona jana walikuwa wanazungumza kwenye space, ni kama vile wanamlaumu approach yake, lakini hiyo ndio Simba. Yote na yote, Al Ahly nafikiri wamepata matokeo mazuri sana kwa Mkapa. Kwa nini? Sare ya 2-2 kule kwao hata hawahitaji kushinda, ila tu wanahitaji labda sare ya 1-1 au sare ya 0-0, bado wao wanakuwa wamevuka. Kwa hiyo kwao ni ushindi mkubwa, lakini Al Ahly haipaswi kuwa hivyo. Ndio mpira. Bahati mbaya tu Tanzania huwa tunapenda kuzungumzia Simba na Yanga, lakini Simba amejitahidi. Kwanza, cha kwanza ambacho nilikiona mimi Simba kupata goli mbili dhidi ya timu kubwa ya Kiarabu katika hii miaka ya hivi karibuni. Timu ya mwisho kuruhusu zaidi ya goli mbili na Simba ilikuwa JS Saoura, lakini timu zote zilizokuja Tanzania ni goli moja basi, goli moja basi, akiwemo yeye mwenyewe Al Ahly, Wydad na wale Berkane na hata hawa nani kwa maana ya yes, Berkane, Wydad na Al Ahly mwenyewe wote wamekuwa wakiruhusu goli moja moja, lakini jana wameruhusu goli mbili mbili. Kwangu mimi magoli ya Simba yaliyofungwa ilikuwa ni uwezo sometimes wa wachezaji binafsi, kwa sababu ilikuwa ni kama nusu nafasi. Ukiangalia ilikuwa sio namna ambavyo unaweza kusema hapa goli limetengenezwa, ni vile bidii ya mchezaji mmoja mmoja. Sasa kwenye mazingira ambayo Al Ahly umekaa nyuma, yani umekaa nyuma dhidi ya Simba, alafu bado Simba inapata magoli mawili kwenye mchezo ambao wewe umekaa nyuma, Al Ahly kuna kitu wanatakiwa kuimprove. Ndio maana hata jana wakati tunachambua kimsingi mtangazaji EFL, mimi nitazungumzia sana AFL badala ya mechi zingine, kwa sababu leo pia Mamelodi Sundowns watakuwa uwanjani na Petro de Luanda ugenini. Tunategemea mechi itakuwa nzuri sana, tunataka kuona, lakini pia kesho tutaangalia Mazembe itakavyokuwa. Mashindano mapya kwa watu wale wale, sijui itakuwaje, lakini yote na yote Simba anatakiwa kushinda peke yake dhidi ya Al Ahly mechi ijayo. Mechi itakuwa ngumu, lakini chochote kinawezekana. Na mimi nitakwambia kitu kidogo sana. Simba huyu kocha kwa namna moja ama nyingine wanatakiwa kumshikilia sana. Akili. Jamaa na akili sana, anawashinda makocha wengi akili. Nawashukuru sana.
Swali langu, nasikia kuna taarifa zimetokea kama nani mashindano haya hayana magoli ya ugenini. Je, wewe kwa hili kwa ufahamu wako, maanake wewe mtaalamu, mtu wa michezo unafuatilia, maanake Kiingereza wengine sisi hatujui. Inawezekana waandishi wa habari walimuuliza nani rais wa FIFA akatoa ufafanuzi swala magoli ya ugenini. Hii imekaaje kwenye mashindano haya kama haya tu?
Binafsi niseme tu, nikiri kwamba sikusikiliza hayo mahojiano ya kufafanua kwamba hakutakuwa na goli la ugenini, lakini nadhani kwa Afrika bado magoli ya ugenini yapo, ila kama labda rais wa FIFA alifafanua labda au akafa akafafanua kwamba hakutakuwa na goli la ugenini, labda kuna mtu ambaye anafahamu, lakini mimi binafsi sikusikiliza hayo mahojiano, lakini ninachojua magoli ya ugenini yapo. Ndio maana Al Ahly walikuwa wanashangilia sana. Brother, nikwambie tu kitu kidogo.
Unajua kuna tofauti kati ya mashabiki wa Tanzania na wachambuzi wake na wachambuzi wenzetu Afrika. Niliwahi kusema juzi Jumamosi hapa, wakati mnazungumza sana kuhusu Simba, mnasifia Simba au mnasifia Yanga, hebu muwe mnawasikiliza na wachambuzi wenzenu au mashabiki wenzenu wa mpira wanasema nini kuhusu timu zenu. Kuna wakati mnazidharau timu zenu, lakini wenzenu huko wanaziona ni timu kubwa mno. Na kuna wakati mnazisifia mnaziona ni timu za maana mno, lakini wenzenu wanaona yani ni takataka tu. Unajua? Kwa hiyo wachambuzi wetu wanakosea sana sometime. Na hii nimeiona mimi, mashabiki wanakuwa nitumie neno wajinga, kwa sababu ujinga sio tusi, isipokuwa ni kutokujua. Yaani washabiki wa Tanzania pia hawajui mpira, ni kwa sababu pia wachambuzi. Unajua, mfano nikwambie, msimu uliopita Simba baada ya kushinda mechi goli 1 kwa Mkapa wakasema ai shughuli ya Simba imeishia hapa. Na Yanga pia baada ya kutoa sare na African wakasema shughuli imeishia hapa. Yaani kuna wakati watu hawazungumzi mpira ulivyo, wanazungumza kama vile, yani mfano kama mechi ya jana, ni rahisi sana kumsikia shabiki wa mpira anaona yani kama vile yani Simba alitakiwa tu kushinda. Yani yeye, yani Simba tu, sio kama unanielewa. Sasa hichi kitu jamani, mpira hauko hivyo. Kifupi, Misri mechi itakuwa ngumu mno. Sio kwa Simba, hata kwa Al Ahly. Kwa nini nakwambia naamini sana akili ya Robertinho. Kuna namna huyu kocha best sana huyu kocha in terms of akili, performance. Kweli alikuwa na perform vibaya. Yani huo ndio ukweli. Kwa sababu Simba sisi hatuigi mpira. Simba yani possession sisi hatuigi, yani ndio asili yetu. Kwa hiyo alikuwa ameiharibu ni kweli, lakini akili jamaa anawazidi sana makocha wengi akili. Nabi akili alizidiwa, Gamondi, Marcelo Kora jana alizidiwa akili. Hii ndio maana nasema goli la pili sio timu kubwa inatengeza goli lile. Huo ndio ukweli. Lakini kwa sababu naongea na mashabiki ambao wanawasikiliza kina Shaffih Dauda. Guys, nikwambieni tu kitu kidogo sana. Jana wale walioangalia mahojiano ya vyombo vya habari, sijui kama chombo chetu kilikuwepo Hayat. Kulikuwa na Juma Hayo alipiga picha moja na dada mmoja kutoka Angola. Mwandishi wa habari kutoka Angola. Dada yule anaitwa Naima Magwez. Dada namjua kwenye space, huwa namuona tu kwenye space, sijawahi hata kuona sura yake, jana ndo nimeona. Ni mara ngapi unaona wachambuzi wetu sisi wanakwenda wanafanya mahojiano na viongozi wakubwa wa mpira au kujua au kuengage na watu na wao huko nje ya nchi? Ni ngumu mno. Kwa hiyo kuna namna ya yani kuna vitu ambavyo mashabiki wanakosa kwa sababu ya kuwa na media ambazo zinakosa, tuseme sijui nikose exposure. Waandishi wa habari hawana exposure. Mfano jana kuna waandishi wa habari walikuwa na mhoji shabiki mmoja wa mpira kwa sababu ametoka Ujerumani, mzungu mmoja katoka Ujerumani. Wanamuuliza unaifahamu Simba? Just imagine. Yaani unamuuliza shabiki unaifahamu Simba, baadaye kumuuliza umeona nini? Nini umejifunza? Wapi labda tuongeze? Kitu gani umekiona kwenye mechi? Wanamuuliza unaifahamu Simba? Ha? Anasema mimi ni Mjerumani sijui Simba. Yaani mtu ametangaziwa African Football League. Watu wamevutiwa tu na African Football League, wanataka kuona kwa sababu UEFA walikataa Super League. Sasa Afrika wamekubalika, wamekuja, unamuuliza anaifahamu Simba. Huyu ni Mjerumani, ligi yenu hafuatilii, anajua nini? Lakini unamuuliza kifupi, kuna namna ya mpira wetu unatakiwa kuwa. Tuko sehemu moja lakini bado hatujafika ile level. Ndugu mtangazaji, mimi nimalize kwa kusema matokeo ya Simba ya jana kiukweli yalikuwa kwa Simba si matokeo mabaya kwa maana si matokeo mazuri kwa maana ya kusonga mbele, lakini ni matokeo mazuri ukilinganisha na timu ya wenzetu. Niseme hivi, mshahara tu mfano wa Tau pesa anaweza akalipa kocha, benchi la ufundi na wachezaji wote wa Simba na change ikabaki. Lakini unacheza na timu ya aina ile, performance ile, Wenger alinyanyua. Kwa wale waliotazama, kwa mashabiki nafikiri walifurahi sana baada ya kuona goli la pili linafungwa, Wenger ananyanyua maji kwenye meza yake anakunywa afu anatikisa kichwa asema yes, this is football. Kifupi Simba walicheza vizuri sana na nchi iliheshimishwa. Lakini tu jamani, mpira hakuna anayestahili kushinda mechi isipokuwa aliyeweka bidii uwanjani. Kucheza na Al Ahly sio kazi ndogo. Ukitaka kujua ni kazi ngumu, kacheze wewe. Ndio maana kabla ya mechi wachambuzi wote walikuwa wanasema Al Ahly ana rekodi nzuri, hajaruhusu goli, ameshinda 7, Simba si. Jamani, kucheza na Al Ahly sio kazi rahisi. Wamekuja na mapipa yao, lakini matokeo yani wameambulia sare. Best performance kwa Simba.